Yes, hello watu wangu. Habari yenu? I hope mko fiti, I hope mko sawa, hamuna tatizo, mko vyema kabisa. Penye uko, kama ni asubuhi nasema good morning, kama ni mchana nakuambia good afternoon, kama ni jioni good evening, na kama ni mausiku usiku, basi sina budi kusema good night. Mko aje? Hmm? I hope mko fresh kabisa. I hope wote mnaendelea salama. Mi hapa niko mzima pia, nashukuru Mungu. Unajua kukuwa mzima si jambo la kawaida. Kama uko sawa, uko salama and you are okay, you have to appreciate Mungu. Juu si ati sisi ni wema sana ama si tunafurahisha sana ndio tukue uhai. Hapana, si ati sisi ndio tunapendeza mbele ya Mungu ndio tukue uhai. Hapana, imegharimu mkono ya Mungu. So when you wake up upate uko mzima, uko mwenye afya, hakuna kitu imekufanyikia, shukuru tu Mungu useme ni asante. Ya, mi leo nimefurahi tena kukutana na nyinyi. Mambo ni mengi lakini nashukuru Mungu ameniwezesha tena tumeonana leo. Si kwa nguvu zangu, neema tu za Mungu. Yes, so leo mambo nilitaka kuongelelea leo ama mjadala wangu wa siku ya leo, mambo nilikuwa nimepanga tuongeleshane na nyinyi one one, one on moja moja, ama yenye ningependa mjue kidogo. Ningependa kujiintroduce kwenyu officially hata kama ni online, mukae mkijua Debby ni nani, si ndio? Mm. Ni vizuri ukae ukijua huyu mtu una follow ni nani, huyu mtu mna chatting na yeye ni nani, unaona, because nataka tu create hiyo friendship yenye itakuwa ya forever. Muna understand? Eh, tukue marafiki kabisa online, marafiki ukweli, wale wanaitwanga die hard friends, si ndio? At least tuone with time itakuwa aje. Ukiongelesha mtu nijue, hey, huyu ni mtu fulani, na mimi ukiongea na mimi ujue Debby ni mtu fulani, na mimi nijue marafiki zangu wote nyinyi pale online, si ndio? Sasa nyinyi ndio familia yangu ya online sasa. Unaona? Sasa tukiendelea kujuana hivyo hivyo, najua itakuwa vizuri. On my side I think itakuwa poa kama tutaweza kujuana zaidi. Msikae tu mkishindwa, huyu ametokea wapi, kumekuaje, kumeendaje? Ah, ah. It's time now, it's time tujuane, si ndio? Na ukiwa tu pale hapo pia wewe wakati utakuwa una watch hii video, sijui itakupata saa ngapi, sijui itakupata ukifanya nini na wapi, lakini wakati utakapokuwa ukiwatch hii video pia na wewe pale kwa comment section, nataka unifanyie kitu moja, naona. Yes, pale kwa comment section nataka unifanyie kitu moja. Wakati una watch hii video, my sister, my brother, auntie, uncle, just comment hapo hivyo kwa comment section, niambie unaniwatch kutoka maeneo gani, sawa? Unaniwatch ukiwa wapi? Unaniwatch kutoka wapi? Kama ni Kisumu, Kisii, unajua, Kakamega, I mean Majuu, watu wangu wa Gulf. Kwanza nyinyi na Walombo ndio tunawapenda, si mnajua? Eh, so at least wakati una comment pale when una watch hii video, just comment uniambie unaniwatch ukiwa maeneo gani. Si kila siku ni matusi, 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 una comment tu matusi. Mi hata sina nafasi ya kutusiana, sina na position ya matusi kwa haki ya Mungu. Matusi haitatusaidia hapa, ni tu tujaribu kuelimishana, kusaidiana, unaona. Ukiwa na issue pale, just approach me. Hata nakuanga nimepin namba yangu inakuanga hapo. Talk to me, tutaelewana. Ama unaweza niandikia tu pale kwa comment section, niambie Debby, naona hivi na hivi na hivi na hivi. Imagine I will react on it. Nitashughulikia, nitaipin kama ni ya kupiniwa, I'll pin the comment, tuongelelee. Hata kama ni issue tujue tutasaidianaje, si ndio? Yes. So hivyo ndio, I hope umeni understand. Just andika hapo unaniwatch ukiwa wapi. Unaona? Mimi kama mimi saizi nawatolea hii video nikiwa Nairobi. Je, wewe unaniwatch ukiwa wapi? Eh, andika tu pale kwa comment section na nitafurahi sana kujua penye uko. Okay? Back to the intro. So mimi kama Debby nimekaa nikaona ni vizuri niwajulishe mjue Debby ni nani jo. Pale kwa comment section kuna watu wamekuwa na maswali, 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 wengine matusi, wengine maoni, and I appreciate that. Nashukuru sana.
Kwanza napenda comments, unajua unaweza kuwa umekaa tu hivi umetulia, uko na stress yako. Ukienda kufungua online, unapata mtu amekuandikia kitu. Unajua, he, aki. Unabaki umecheka tu yani, ama unashangaa, we? Okay. Then, anyway, maisha itabidi imeendelea. Kama ni ya kurespond, ni na response, mnaona na respond kwa comment section, comments zenu. Napenda sana, napenda sana comments. Nikisoma hivi huwa zinanipea motisha, nafurahia, nafurahia. Na mambo inakuwa fresh kabisa. Kwanza kabla niendelee, ningependa kuwaomba tafadhali, chukua tu fursa yako kwa hii time yenye uko nayo hapo penye umefika. Kwa ukicomment, shukuru, like hii video, share, share hata kwa magroups, share kwa WhatsApp group, share kwa Facebook, share penye utashare, share hata TikTok, unaona. Alafu ukimaliza, subscribe manze, nitashukuru sana yeah, nitashukuru sana support yenyu, hiyo subscription yenyu, it means a lot, inamaanisha, ina mean kitu ya maana sana kwangu. Na pia unajua, kuna watu hapo wenye wana grow channel zao kaa mimi, wanajaribu grow channel zao kaa tu mimi, unaona. Okay, kama uko pale, comment tu pale, andika tu pale kwa comment section, tupitiane ama nipitie. Unaona, mwanzo umetype hivyo, hautakosa mtu moja, mbili, tatu mwenye atakupitia. Mimi nikuwa mmoja wao. Sawa. Si nimesema vizuri napitianga comments? So, mi nitakuwa mmoja wa wale watakupitia pale na ni subscribe kwa channel yako. Twende kimoja manze, hakuna mtu tunataka kuacha nyuma. Mpaka twende wote, si ndio? Na ninashukuru sana. So, bila kupoteza muda, nitaenda direct kwa mjadala ya leo. Nianze kwa kujitambulisha. Vile nimewambia nataka tujuane. Sasa nianze kwa kujitambulisha, niwaambie majina zangu. Mi naitwa Bella Debby ama Debby Bella. Hizo ndio majina zangu. Ukipita tu mahali uniite, uite hivyo utaona nimeshtuka, nimeangalia nyuma. Kumaanisha mtu mwenye ameniita ni mtu ananijua vizuri sana, okay? Yeah. Wengine wanashangaa Bella, home ni wapi? Home kwetu ni Kakamega, mimi ni Mluhya, I'm a Luhya, na nafurahia sana. Najivunia sana, I'm happy kuzaliwa nikajikuta kwamba mimi ni Mluhya, natoka sehemu za Kakamega. Okay? Na mkisikia Kiswahili kiasi na slight nini nini, elewa tu. Kila tribe hukuwa na accent yao, unaona. Sasa kama hii yetu, unaona mambo, unawezaona Kiswahili inaendaje. Elewa tu as long as umepata message, umejaribu kupata kitu nilikuwa najaribu kusema, we move on tu. Usishinde ukiniambia Kiswahili yangu, Kizungu yangu, Kiluhya yangu, kinini yangu. My friend, si umeunderstand nilikuwa najaribu kusema nini? Yes, we move on tu, ni hivyo. Hata Wahindi wako na yao, Wakisii wako na yao, wale wa Mombasa pia wako na yao. Okay, so mimi ni mtu wa Ingokho, Mbekhu, nini nini, vitu kama hizo. Nikuambieko, kujako, nipatieko, sitakiko, sichakulako, nikula, nataka kukulamo, nasikiamo njaa. Mnaelewa tu. Okay, na mimi pia nilipewa title ya kuitwa mama, I'm a mom, okay? I'm a mom and I'm so happy kuitwa mama, okay? Nimebarikiwa na mtoi pia, nashukuru. Okay? Na kitu ingine, vile niliwaambia hapo kipindi cha hapo, alafu vile niliwaambia kipindi ya hapo nyuma, niliwahi kuwa kule, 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 kule juu. Si ndio? Lakini sasa nikashuka, mi ndo huyu. Saizi niko Nairobi, and yeah, I mean, niko Kenya. Kwa ufupi niko Kenya saa hizi. Wengine wataanza kuniuliza, "Oh, so Debby uko wapi?" Niko Kenya. Okay. Swali ingine ni nini? Miaka mimi, wengine wanasema mi ni mshosho, mi ni nyanya, mimi ni nani. Okay. Mimi niko katikati ya miaka yangu, haijafika 40 na haijafika 35. Na nashukuru Mungu kwa hiyo. Juu ni wengi wametamani wafike hapo, hawajafika. Na mi si ati mi ni mzuri ndio nimefika. Ni kwa neema tu za Mungu. So wale wananiita mi ni shosho. Ukisimamisha shosho yako hapo, unisimamishe mimi hapa kando. Tunafanana, tutatoshana, tutalingana.
Sasa unaona kwa nini nisichukulie hiyo comment serious? Hata pengine ule shosho wako unaongelelea alizikwa kitambo. Unaona, hata akifufuliwa hatuwezi fanana. Kusema ukweli tu. Unaona? Na kuna watu pia, watu kuwa tofauti katika hii dunia. Kuna watu wenyewe wako na mili kubwa na si wazee. Kuna wengine mili yao ni slimu na wamekula chumvi. Una understand? Kila mtu ako na mambo yake na huwezi shindania life ya mtu. Unamwambia, oh, huyu juu ni mwili kubwa ni mzee, huyu juu ni mwili ndogo ni mtoto, huyu sijui ni nini. Hapana, my friend, respect watu, heshimu tu mtu vile unamuona hivyo. Hata ukianza kumwambia ako na nini, hauta change hiyo miaka ako nayo, you not change, hauta change, hautaibadilisha hiyo figa yake, hauta change hiyo maumbile yake, itabaki tu hivyo na itabidi uizoee hivyo. So si vizuri kutoa mtu makosa nini nini, vitu zingine just look at it, no, nyamaza, because once unaongea ati fulani yako hivi yako hivi na hivi, jiulize wewe ukoje? Uko poa? Uko so perfect wewe, una shida, si ndio? Uko poa. Yule mwingine ndio unaona ako mbaya. Anyway, hiyo ni maoni yangu, sijui kuhusu wewe. Yako siyajui. Haya ni yangu tu. Si vizuri kuanza kunini, huyu ako hivi, huyu ako hivi, hapana, mambo zingine achana tu nazo. Juu ungepewa hiyo fursa yenye Mungu angekupea fursa ufanye ile angefanya kwa hiyo mwili ikue vile wewe unataka ikue, haungeweza ndugu yangu, dada yangu, my uncle, aunties, haungeweza. Vitu zingine achia Mungu, mambo ya Mungu ni ya Mungu tu. Si ndio? Mambo ya Mungu ni ya Mungu. Yeah, kitu ingine hiki nyinyi tu, nyinyi mko na mambo. But then mnanifurahisha hata sisi. Na siwezi sema nakasirika, mnanifurahisha tu. Unaona? Nasoma zingine na acha tu naambia unaye. Ni sawa tu anyway. Okay. Kitu ingine nimeona mwingine amenitusi ati oh, nilikongwa kwa bar. Acha niambie. Unaona nyinyi? Nyinyi mnaweza fanya mtu acheke hata akiwa mbele ya watu yani. Lakini ni vizuri mnafanya mtu anatoa stress. Nyinyi ni watu wazuri. So nimeona mwingine amesema nilikongwa sijui kwa basi na meno. Mimi niko na meno yangu yote 32. Sawa. Kitu niko nayo hapa ni mwanya. Ile mwanya ya chini. Sina mapengo, hii ni mwanya. Ile ya sehemu ya chini. Hata wesi meno yangu niko na 32. Yeah. So ni hayo tu for now yenye I think ningependa mjue. At least nimewaambia mimi ni nani, kwenye natoka, mimi ni mzaliwa wa wapi, nimewaambia, na tutazidi kujuana. In case uko na kitu kingine unataka kuniuliza, niulize tu. Niulize, nitakujibu na tutaongelelea hapa hivi, tutaongelelea. Hatuwezi kosa kuongelelea. Just ask me any question yenye una feel like unataka kujua kunihusu. Nitakuambia. Juu tuko hapa tukuro pamoja, vile nimewaambia, hakuna chuki, hakuna ugomvi, hapana. Na wengine wanasema mimi ni bibi ya mimi ni bibi ya nani? Mimi ni bibi ya Mavyungumu. Mimi ni bibi ya Mavyungumu mchawi. Mimi ni mcha Mungu. Napenda Mungu. Nimeokoka. Hata huyo Mavingumu mnasema simjui, na muonanga tuko kwa Senior Dave, simjui kabisa. Msinieke kwa mix. Huyo simjui, mimi ni mtu nimeokoka, napenda Mungu. Hata mambo ya uchawi siyajui, hata hivi siyajui mimi. Mimi uchawi mwenye najua mkubwa ni huyo ako juu. Huyo tu. So anyway, sitaenda kwa mambo mengi for now. I hope mme get point, mmenipata venye nilikuwa nataka kusema. Na sina mtu wa kushika kamera, napambana na hali yangu pole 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 pole. Lakini najua pole pole tu tutafika. Si ndio? Taratibu, step by step tutafika. Sasa hizi najifanyia mambo mwenyewe, kamera najisetia mwenyewe, najishikia mwenyewe. Sasa tu ukiona imenitoa hivi kuliko vile ingenitoa hivi, ama imenitoa hivi kuliko vile ingenitoa hivi, understand tu, usishinde ukiniuliza what's wrong with your camera ama nini nini. Itabidi tu muelewe. Ni mimi mwenyewe najifanyia hii vitu. Sina mtu wa kunishikia kamera. Lakini nashukuru sana kufika penye tumefika na nyinyi. Tafadhali endeleeni kunichenga hiyo subscription, comment, like and share. Na Mungu wa amani awatende wema.
Nafurahi sana kwa support yenu. Kama ni mchana, shinda salama. Kama ni usiku, lala salama. Na kama ni asubuhi, basi ukuwe na siku njema. Mungu awabariki.